Naamini mko poa, ni Mira Kotuto Than TV, gisi mnavyojua, nafikiri mnaniona na ikana na mrembo mmoja. Guys, msisahau kusubscribe na kucomment na kushare. Let's go. Shikamoo.
Marahaba.
Uko poa?
Poa.
Mbona nasema mrembo unashituka?
Mie si hata mrembo, mimi nasemaga mimi mbaya, wengine nasema mrembo.
Eh.
Sana na gisi mtu ataniona.
Haujiamini?
Najiamini, lakini si mwingine mtu hauna anajiita mrembo je, na kati ana mrembo.
Yaani we mwenyewe ukitizia mkichwa mimi mrembo. Hata wale waseme uko mrembo utakuwa uko mrembo.
Kwa mimi na nani mrembo?
That is it. Uko mrembo, ile ni kweli uko mrembo. So nikiambia watu huu ni mrembo, useme
Okay. Nasema ule bonge. Mrembo aye. Ule bonge.
Jamani, mkilugha yetu banasemaka gava mukuria, eh? Mtu mwenye anakulaka mtu mwenye anakulaka wanafanana. So wewe kama unakulaka uko na afya ya mzuri, bonge na bonge kuko shida.
Na kuko wengine bataiza kwa banakula lakini banenepe.
Abakulagi.
Banakula bien.
Abakulagi mzuri.
Nitakupa mfano. Niko na mdogo wangu wa tano kunifuata. Ate iko naweza kujaza ile bakuli pale na hakulaga sile ya mbio mbio, lakini hanenepi.
Labda natumia madawa.
Hatumiaki.
Wapi anataka mjibu.
Jimu ya wapi ule kisa anashinda kunyumba na ule mtoto wake pale, ataenda jimu ya wapi?
Kweli. Mesha unaona mie kwetu, mimi ndo mnene kwetu. Wananiambia ka oh Judith nakulaka sana, Judith nakulaka sana. Mimi ni kweli nakulaka, siwezi kudanganya. Mimi mamangu hakulaki, si unamjua mwili wake.
Yeah.
Mimi hakulaki.
Sasa wewe, mimi nasemaga unene ni mtu anarizika. Anarizika. Yaani apate, akose, ye, yani hata apate stress gani. Yaani iko pale pale.
Atajua gisi ya kuitupia ndani.
Yaani yeye anaipuzia tu mara kwa mara. Sasa ndio wengine wanaona mtu bonge kabisa anarizika na anapotezea mambo mengine ambayo yanamkumba.
Guys, wenye wanapenda kunenepa, umesikia dawa ya kunenepa? Kama unapenda kunenepa, unarizika na kila kitu. Kama unapenda kunenepa, avoid stress. Kama unapenda kunenepa, yani unafarijika na wanapenda kugonda naye.
Mwana anapenda kugonda, aende tu gym na madawa ziko.
Na jipe stress.
Kama ni yeye sasa akitaka najipa nini?
Stress.
Yes.
Na stress ndio ya dawa kushinda zingine zote.
Hiyo ndio komesha.
Jesus. Guys, lakini huu beautiful wetu tumefanya nini? Tumeenda naye story bado na hajatujitambulisha kama ni nani. So unaweza tuambia jina lako?
Jina langu naitwa Judith Emmanuel.
Nani?
Judith Emmanuel.
Why jina langu?
Hiyo ndio jina nilipewa na wazazi wangu.
Gado. Yaani gisa umesikia nasema mie Judith nakulaka na ukasema moja Judith.
Mie hiyo ndio jina nilipewa kabisa, na kuna baadhi ya wengine walikuwa wanasema wewe unajipanga hiyo jina ina ya kwako. Lakini hiyo ndio jina nilipewa na wazazi.
Oh, I like that. Nafurahi kukuwa na majina wangu mwenye anafanana sawa.
Si wote wabonge, asante sana.
Guys, you see, kama uko Judith, kama uko Judith, please comment.
Comment.
Sionaka Judith mwembamba. Wewe ushona Judith mwembamba?
Hakuna na sasa kumuona.
Ushona Judith wa mbaya?
Wapo kama mimi.
Oh my goodness, really?
Yeah.
Hapana. Mie. Jesus. Mie najiamini kwanza, mimi niko beautiful. Mie ndio kitu nishatia mkichwa wangu kama niko beautiful. Lakini hauko beautiful, so mie kwangu siona kama Judith wa mbaya.
Yeah, we, lakini wengine wana, ule ni beautiful wapi ule babonge baba beautiful, ba beautiful ba ine kali ba ile kali tu wanatoka wapi?
No. Hata tukue hatuna nyashi, hata tukue tuko nini, tuko tu wazuri wa Judith wote. Kama uko Judith guys, comment useme ba Judith wote ni ba beautiful. Yeye kama hajiamini ni yeye, lakini mimi kwangu naona uko beautiful.
Asante kwa wewe mwenyewe unaona hivyo. Lakini kwa yule mwenyewe anaona mimi sio mzuri, a comment hapo hapo chini.
Sasa Judith, habari yako?
Mzuri sana.
Uko bien sana?
Bien.
Unatokea wapi? Unaishi wapi?
Wiki nasema mimi natokea Tanzania. Mimi ni Mbembe Mbondo.
Mbembe Mubondo.
Na Mbembe Mbondo, yoyote iko Mbembe Mbondo a comment hapo chini.
Here we go.
Mimi ni Mbembe Mbondo, baba na mama wametoka Kongo, Sud Kivu. Mwenye anatoka Nundu a comment hapo chini.
Wow. Sasa unatoka Tanzania. Uko wewe ulizaliwa Tanzania?
Kongo nilikia mdogo sana.
Maki haujui Kongo.
Yeah.
Muliishi Tanzania miaka mingapi?
21.
Oh Jesus Lord. We, mbona ni ya mingi sana.
Ya ni ya mingi sana.
Okay, na Marekani nako hapa sikunaishi Marekani hapa ama ulikia tembea?
Amerika? Amerika tulikia kwa jasho, kwa kupiga vita, lakini Mungu ni muweza. Tulikuja kwa visa ya OIM. Yoyote alikuja na OIM comment chini hapo.
Wow. Mulikia na IOM mpaka North Carolina.
Mpaka North Carolina.
Hapa hapa tu.
Hapa hapa Charlotte.
Hamjawahi kama state.
Mi ndo nilisha kuhama, niliwahi kuhama Indiana nikafanya miezi 9. Nikarudia tena state yangu.
Kukakushinda kule.
Kule kulinishinda.
Makini namaanisha North Carolina ni bien?
Selo na mutu. Ya, kuko wengine wanaishi hapo lakini wanasema Charlotte hapana. Siwezi kuishi pale.
Okay.
Ya, lakini mimi mwenyewe nilitoka hapa nikaenda na Indiana gisi kuko ilinishinda. Nikapita tena nikarudi.
Ukarudi.
Yeah.
Maki lakini Charlotte ni kwa mzuri, masoko za Afrika, kila kitu kitu unapata, kazi, siziko.
Ziko hata kule Indiana ziko.
Sasa kitu gani kila chaka unashindwa kule Indiana?
Indiana kulinishinda kitu kimoja.
Na nini?
Sasa kama sisi wenyewe tuko na mafamilia ya watoto, tunapendaga tupate Medicaid ya watoto, food stamp ya watoto. Ndo kitu kikubwa kinye mzazi anaangaliaga pale. Yeah. Kama una hivyo vitu hauwezi kuishi kudumu kuishi hiyo state. Inabidi tena uchenche akili yako, acha nirudi.
Okay.
Yeah.
Sasa kule Indianapolis wagawake Medicaid na food stamp.
Mambo ilienda badilika kwa gisi sisi tulienda fikiria sasa banavipanaga, mambo ilibadilika, sio yenyewe niliendaga ona kule. Kuna wengi walilalamikaga, lakini mie sikupewaga Medicaid na watoto wote.
Okay.
Sikuwahi kupewa food stamp, nilijaribu kuvifuatilia. Bakikupa food stamp kule ni mwezi mmoja tu. Ehe, tena hiyo mwezi mmoja wakikuingizia tena wanakupigia simu, anze tena mwanzo tena kufanya application tena food stamp. Sasa unakia jikuta unashindwa. Mimi kila mwezi kufanya fanya application ya food stamp hakuna.
Okay.
Na mie kule sikuwahi kutumika kule.
Hakuna makazi.
Kazi ziko kuko watu walikuwa wanaenda makazi, lakini mie nilienda, bwanangu alikuwa anatembeza hizi traka, mimi nikawa nabakia na watoto kwa sababu nilikosa mtu wa kukaa na watoto pale.
Okay. Wow. Makeke kilikuwa unashindwa kule food stamp na Medicaid na kwa kuacha watoto wako. Hakuna Baafrika ba mingi huko. Kama vile huku Charlotte.
Bako tena wengi tena, mimi nilikuwa na bandugu. Ndio.
Huko refugee zaidi hapa Charlotte.
Wako wengi mpaka kuna kama hii apartment yetu hapo kwenye tuko hapa Charlotte yenye tuko nayo hapa, walipangaga apartment D1 kwa sababu watu wengi.
Wa kutoka kule D1. Oh.
Ukisikia mtu anakuambia anaenda ku D1, yani anaenda kabisa.
Wow. Okay. Guys, Charlotte tuko. Kila kitu tuko. Kama uko wa Charlotte, please usisahau kucomment guys. Let's go. Sasa Judith, uko watoto wangapi?
Mimi niko na batoto 7.
Watoto 7. Mbona hawakufanani?
Juu ya nini?
Mimi naonekana ungali, naonekana mimi ndo mkubwa kwako hata. Naonekana mimi ndo mkubwa kwako.
Oh.
Mimi sina hata mtoto na moyo, unaweza amini hivyo?
Ya, naweza amini.
Sinaonekana kusema kama niko watoto hata 5.
Sura ya mtu kuzala na yenyewe hayazala inaonekana.
Mbona yako unafana uyazala?
Ewe, mie yangu ishazeeka hivi.
Na uko na kanisa ya watoto.
Na mimi kanisa kwa ya yangu ile.
Kwaya.
Ile ni 7.
Watoto 7. Uliwazalia wote hapa Marekani?
Afrika nilikia na wawili.
Wengine unataka wazalia hapa. Oh wow. Congratulations.
Thank you.
Na siku ndakuwa mkubwa napendaka nikuwe sawa wewe. Na mimi nikuweke na watoto wa mingi zaidi hata ya baba.
Ushachelewa. Ushachelewa.
Kweli? Wewe ulizaa mtoto wa kwanza miaka ngapi?
Kusema miaka hapa ku media ndio ishi.
Sijakuuliza kuna miaka ngapi saa hii. Ulizaa mtoto wa kwanza kuna miaka ngapi?
Mimi mtoto wangu kwa nikia mzala na eneza 17.
17 au ushazala. Mimi niko na 20 something sijazala.
Ulipenda wewe.
Eh, Wasa ulizalaka wewe ulikuwa unapenda manake.
Mimi nilikuwa penda.
Wewe ulikuwa kama mtoto wa miaka 17. Kumbe uliolewa na miaka 16 juu.
Hiyo ndio yenye mimi nilipendaga hiyo.
Ulikuwa mtoto na unapenda mtoto.
Yaani nilifanyaga kueneza, nilikuwa nasoma nikakuwa nasema mie tazala mapema sana.
Bien.
Unaona? Juu hapa mie nishafikia hapo, nikipenda naacha, nikipenda naendeleza sasa.
Tena njoo itakuwa bien ukiacha tena utakuwa tena mtoto na kwa watoto wako tena.
Ehe, sasa ndo maana lazima mwanamke wenzangu siwashauri ase mwanze zala saa hii, na wapa tu ushauri.
We.
Ukikuwa mtu unaenda hapo unaenda onja onja, unajua venye uko najizuia. Kuko wengine wanajizuia kuzala na kuko wengine hawajizuii. Lakini mimi sikujizuia, mimi nilipenda. Nilipenda kukuwa na familia haraka sana. Na Mungu naye akanisaidia, akanishushia neema, namshukuru Mungu sana.
Bien. Wow. Mimi nizalaka na 30 mimi.
Hapo utazala umoya tu na mambo inaisha.
Na mimi napita niko na munane.
Sasa utafikisha hapo, ushachelewa shogangu.
Okay, 30 mwanamke anakusema achie pale kuzaa anaanzia na miaka ngapi?
Tranta.
Kusema mwanamke afunge kizazi kijifunge ni miaka ngapi?
Kwanza kizazi kujifunga, ukutane kwanza uko na nzalo ya kuzala. Ehe, mwanamke anapaswa anze kuwa akuwe na kizazi kile cha kuzala. Na ukikia sema simu uanze kuanza zala na tranta. Ehe, tuago.
Sasa mwanamke kama anafikisha miaka 60, 60, yani makumi sita.
Suna.
Sasa Jina, unaona sie kwetu kukabila yetu. Mwanamke kama mimi naolewa kwenu. Kwetu ni kama kasi ni laana. Mi kufika kukitanda kia babangu mkwe chenye nalalaka ako. Mi kukifika ko hivi wala nikaleko. Akose kama babangu mkwe alikufaka, mamangu mkwe nyina nita kule. Me kama babangu mkwe angali hai, sie kwetu hiyo ni laana.
Kwetu ile haina laana.
Ni baraka njo.
Ya juu ya nini? Ulienda unafikia, ulipokelewa na babako mkwe kwa amani na upendo. Ehe. Sio tu wewe utaenda lana babako mkwe kile kitanda, no. Wewe unapokelewa, wanakuhifadhi pale, mamu ya wangu wangu. Siku mbili, siku tatu, ukimaliza wanafanyizia sherehe, unatoka. Wanakuambia mama, umu ndo mwako, wewe na bwana yako, nyumba yenu ile pale. Muko uwanja mmoja. Unaelewa sasa bien? Muko uwanja mmoja, nyumba ya bwana yako hii, nyumba ya baba mko yako hiyo, nyumba ya shemeji yako hiyo. Yaani kama vile familia iko pale na kila mtu pale iko na nyumba yake. Ehe.
Maki sasa mkabila yenu hakuwake ya kuoa msiri, kwa mfano unaoa msiri fa mamako na babako na hawajui.
Sasa wewe msibu kuma mwa Banyarwanda kuma unawaga msiri.
Tunaibaga.
Hapana, hiyo hapana. Hiyo hapana.
Kwetu.
Na ndo maana ndoa za Banyarwanda bayama. Banyarwanda bengi abakwina babwana hapa. Hii ndo tabia yabo. Guys, mcomment hapo chini.
Sasa nikwambie, sio kwetu naweza olewa. Mamangu mkwe, babangu mkwe banafanya hata 5 jours hawajui kama mwanamke yuko mwa ile nyumba.
Sasa hiyo ni tatizo. Juu kama ujue mwanamke atazapata tatizo mule anakia kufia we mule utasema nini?
Mkiana anaenda uza kama iko na anaenda kwao, analeta chakula mnakula. Juu kwao fie sio kwa mtafuta fie. Juu ni siri, haiko ya nini.
Sie kwetu ukirendeza mwanamke anapita kudirisha. Bana unapeleka ripoti papa leo ni la kamata mwanamke. Bana kamata nusu ya mahari, mbuzi na gazo ya pombe. Banaenda sema habari, msitafute mtoto, tuko na mtoto wenu huko. Familia inaikala na amani, mtoto deja ashakuwa kwa bwana.
Mea lakini nyie okay, vile vilikuwa vya Afrika kwenye garso iko na nyumba mpoloti, si ndio? Make mwanamke atafanya dejuru mchumba ya mamake mkwe, after dejuru mchumba ya mamake mkwe na babake mkwe, ndio wanampeleka munyumba.
Yake bana kuonyesha kabisa tena mule munyumba hautatoka bure pale. Kuna baadhi ya vitu
Vitu kama gani?
batakupa nguo, batakupa.
Iko na iko mubuchawi.
Hapana, buchawi kutoka wapi?
So
Hakuna buchawi. Kama ule ndio kama wewe ukibatika kwa yoyote mwenye aliola familia buchawi nampa pole sana.
Me kule ule mwanaolewa mfamilia ya buchawi sana nataka mrudisha mbarata mbaba mnyumbake banampatia kule buchawi.
Mi hakuna buchawi wenye utapewa kama kwenu na wako kuna bujua. Kama kwenu hakuna ni lazima ubukatale. Kwa sababu gani? Wao kwenu hakuna au bijui. Utaona ni vitu vya kigeni sana. Unaona hiyo? Utavikubaliaje? Lazima ukatale, utaambia hapana, kwetu si hatujui hivyo.
Wow.
Lakini kama naona vipenda ina kwenu hivyo
Ulikuwa tu mchawi.
ulikiaga tu mchawi madam.
Hey, okay. Ile ilikuwa ya Afrika wanamke bagisi wanaolewaka mu nyumba baadaye banabeba munyumba za bandugu yake. Sasa Afrika hakuna mwenye anaolewaka na ni mwanamke fia anabakia munyumba mamake mkwe hata mwaka hata miezi 8 hata abikwake Afrika.
Kubakia haya.
Kwa mfano Afrika mgaiso wako aoe mkaza nako abakie munyumba yako hata miaka 2 hata mwezi.
Abakie mnyumba yangu.
Wewe unalalaka huku na bwanako na bibi na garso wako na bibi yake huku mwingine chumba.
Hapana, bila vikuwaki.
Afrika.
Afrika havikuwaki na hapa havikuwaki.
Unataka na tena. Si umeniambia mwanamke ya kiume wakiolewa ilifo babakie kwanza kwa mama yake ya mkwe ndio desturi na ni lazima ndio vizuri.
Okay, nisha kuelewa. Unaona hapo ukiolewa babako mkwe hatalala na wewe pale. Wewe pale utalala tu na mamako mkwe anakuonyesha mnyumba mnakuaga hivi na hivi.
Oh.
Sasa wewe ulikuwa unafikiria labda tunalala na baba mkwe mule, hapana.
Maake sa ile siku mbili kama ni Afrika ile siku mbili anafanyaga munyumba mama mkwe anakuwa yuko anamfundisha.
Uko pale mamako mkwe anakuonyesha, mama unakuya hapa tunakupenda, karibia kunyumba, uko na mama mkwe yako pale. Bengine wanakia tunakiangalia mama mwe iko ndani, wanaangalia, wanaacha wanakuangalia. Hivyo hautalala na baba mkwe yako myo chumba, hakuna. Na ndio maana mimi nilikuwa nampinga huyo madam.
Kai. Oh, tunaona sasa Marekani. Huku Marekani, siku nilikuwa Marekani, nilikutanaka kama garso anaoa ni mpaka bibi aishi na mamake mkwe na babake mkwe munyumba, kama ni house baishi nao mpaka
Hapo nitasema ni kupenda ya bibi na bwana.
sasa wewe unapenda we.
Kama gisi mimi napenda.
Ah, lakini sinasemaka ni mila bibi kuishi garso kuna bibi yake kuishi kwa ni mila.
Ile ni mila yetu, lakini hapa deja tushaingia mkizungu. Kwa mfano nyumba ya vyumba mbili, nyumba ya vyumba tatu, na gisi maisha na gisi kunaenda. Na kwengine kama mama yako we ni mgonjwa, utaacha bwana ya mzazi wa bwana yako, haumue kule, hauna usafiri, hana nini, inabidi umkamate uishi tu naye. Juu ya udhaifu naye wa mwili deja ishaingia.
Bote bakakuwa bazima.
Bote kama bako bazima inabidi babakiane kule, wewe ukale kule uendeleze maisha na batoto na bwana yako.
Okay.
Yaani mimi kitu kile napenda nikueleweshe pale. Hapa Amerika yote mwenye anaishi na mzazi wake au anaishi na bakwa kubuko ya bwana bazazi yake anapenda.
Sasa kwani ukibembe wewe na wanako mwezi ndishi kwenu?
Hapana.
Ah.
Hiyo haikuwaki.
Kwa nini sasa?
Na mimi siwezi penda nitie bwana yangu kwetu.
Ah.
Sasa hapo inaonekana mimi mwanamke nilioa.
Ah. Mi bwanangu mtarajiwa siku kwenu kama ukie kwetu uache. Mie niende ishi kwa yaani ni ishi kwenu.
Jamani babembe, mkitaka kuoa huyu mujiandae kuishi kwabo.
Ndio. Ndio, kama tunatumikaka pesa zote kwetu, hapana pesa zote kwenu. Ema, jua nini kwabo.
Wao upendi mama yako apewe hela. Alikuzala, alikugharamia magharama yote ile.
Napenda apewe hela, ile ni lazima. Lakini sasa ilifo tuende naye wanangu tuende tujenge mimi naye, hapana mimi niende ishi kwao na mimi nibatumikie na wanangu watumikie. Jua nini sasa?
Wewe uliolewa juu ya kupenda familia yako na bwana. Na bwana naye yes, na bwana naye anabidi kwani kukikua shida lazima atekeleze ile majukumu ya kubukwe.
Sinaye alinioa kupenda familia yetu.
Lazima atekeleze.
Maki ya kwetu.
Kwani kukikua shida lazima atekeleze majukumu ya kubukwe.
Wow.
Lazima, hiyo ni lazima. Hakuwe Mnyarwanda, hakuwe mzungu, hakuwe nani. Mzungu akioa lazima naye tekele kwa na bibi yake ukiwa shida lazima atekeleze ile majukumu ilikia kuu.
Yaani hapo ukioa haikwagi na maanisha juu mimi nishaolewa bwanangu atasaidia kuvuka, hapana. Sasa wewe bibi ndio unamfundisha mbali achukie kwenu.
Umesema ile ya kusema kama majukumu inakuwa kwenu wanako asaidie.
Ehe.
Nakumbuka story moja hivi ya Mabembe nilisikia musteti ya Idaho ya wapi? Ase Mbembe bwana aliowaka mwanamke 18,500. Baadaye sasa buya kaolewa na kazala kuzala baka apply mataxi. Ba mkwe ya garso akaita fie wake. Hauya apply mataxi, etinisha apply mataxi. Ase zilete na tano nunua nyumba. So kwa mfano wewe apply mataxi, babako anapasha piga simu zile mataxi umeapply umpelekee.
Babangu mzazi? Hapana, babangu hayafanyaga kitu.
Na wanako ashaka pana mali.
Bwanangu ashapana mali tena hivi alienda malizia.
Ndio kwenye iko. Wow, congratulations.
Thank you.
So pesa zako za tax bakoni hawezi kuomba kwanza.
Abawezi niomba jua mimi niko na familia yangu. Ile sasa hivi ni vyangu mie na bwana yangu na watoto yangu. Vya kwetu ni vya kwetu kule.
Mbona wengine wanawaka watoto wao mataxi Babembe?
Hapana, siao sikia vile.
Ama kwenu njoo mko hivi. Mimi wengine bako hivi.
Bengine hapana. Bila vikuwaji mtoto akishaolewa, sikia nikwambie jina. Mubembe ni wa kwanza kwa kuheshimiwa kwenye mtoto anaolewa. Ni wa kwanza kuheshimiwa. Kabisa, nakwambia hapa ni kweli. Ehe. Kama ye mama yangu iko na shida, tanaambia mama, nilipata shida ya hivi, unisaidie hivi. Na yeye hata kuomba kiwango. Wewe sasa ndio utajisikia mama, nilipata hii.
Na iko kumakazo.
Na haina kwa mkazo, si unamsaidia pale kwenye anakwama.
Nakwambia ile sura nimekwambia ni ya true na ni ya kweli, lakini mwisho tu bibi wana alisema aitu babako atakuomba pesa na mimi nilipanaka 18,000 zangu nini na nini, mpaka wakaita na polisi. Bwana baba umesikia kisi Babembe pamoja maana akili. Babembe, I'm sorry. Sorry Babembe.
Nisha kwambia Babembe ni master.
Sorry. Sorry basta, sorry. Bastari ya Kongo mzima ni Babembe.
Duniani mzima ni Wabembe.
Okay. Ndio sasa bwana babake ya mwanamke akasema kama ule bwana anakataa nipa mataksi, toka kwake ukuye. Bakaita mpaka na polisi. Polisi ilikuya. Bwana akasema mimi hamtaiba mtoto wangu na mimi nipa na pesa zangu. Baba mkwe akasema kama ni vile pesa kwenye kuna sema na kutumia nisha apply mataksi. Bwana bakampatia pesa ile 18,500 bakampa na mtoto wake, na ule papa kama mtoto wake. Cha kushangaza ule bwana ule mwanibakia na mtoto aitia bibi kucha support. Ya serious yako ya bongo iko story.
Ya, hapo sasa mimi nitakuelezea kwabo na vya bibi abakuwa wanapenda hiyo nyumba yenye mtoto anaolewa yeye.
Na bibi akarudisha mali.
Hapo hivi abakuwa wanapenda, yani yebu tu kusikia sema mtoto wao analewa na kabila fulani au familia fulani, kama ni Bashimu enda leo nabo hapo abakuwa wanapenda kabisa.
Hey.
Ndio maana waliona bafanye hivyo kusudi ya kurudisha mtoto wao, na hapo nao walifanya mbaya.
Na tena wanasema kasema Babembe, kwa mfano bwanangu anipane iko mali kisha anizale tuzalane, asema ke ule mtoto basi inaishia juu amenizala amo na hata tufanye nini mali haizi rudisha juu alinisha mzalia.
Kufanya hii tena.
Kwa mfano mimi naolewa, mimi nazala mtoto na bwanangu ashaka nipana mali, kisha nikorogane na bwanangu, yeye kwetu kunyumba bwanangu adaye mali, bakwetu watamwambia hatutarudisha mali juu ulishakazala na Judith,
Hiyo mali haitolewagi.
juu alishakazala naye.
Juu pale deja kuko mtoto haitatoka.
Basi kama
Juu ule mtoto akishakomala sa ni wake. Sasa yeye alikuzalisha. Sasa kuzalisha deja. Sasa mali ya nini ingekuwa si yazala. Pale kuna banasemaga aseme kuile mali yako tutatusha kifua na kiuno. Zingine zote beba.
Eti nini?
Batatusha kiuno na kifua. Zingine zote beba mali yako. Kwa sababu gani? Kule hakuacha unazala. Sasa alikuwa anakutumia, ulikuwa mwake bure.
Alikuwa analalaka mbako alale mbaridi.
Sasa alikuwa anakutumia.
Imeenda.
Unaona pesa zirudia kabisa zote hata we.
Hey, Babembe. Hey! Aha, chengine tena kinilisia kwa Babembe eti kama mimi naolewa.
Yeah.
Kisha mimi nazala. Na bwanangu hayapana mali, si ndio? Kisha mtoto wangu mwanamke anaenda olewa. Ile mali ya kumtoto wangu yote eti Babembe watakuya beba.
Lazima babebe.
Ah, how?
Pata beba.
Asa mie mtoto wangu?
Wewe unamzalia mitoto 10, haya wewe ni mwanaume gani wa kibembe huyu? Batoto 10, batoto yako ndio wanakia olewa. Na mie hivyo nilivyoona kwa dada yangu Emily, nilipitikana hivyo.
Ai, bilikuwa tuambie story kidogo.
Dadangu Emily aliolewa akazalishwa watoto ine, wale watoto wakaanza zala. Wale watoto hivyo kuzala, mwa mtoto wake akaolewa, bakutu wakaenda pale, wanayatoa mali hizi mali tuna ikaenda hivyo.
Sasa ngekatala kuzipana
Pale asingekatala kwanza, hakuna mbembe mwenyewe anakuaga na hakuna mbembe mwenyewe anakuaga anapenda mtoto wake jamani aende kubure.
kubure. Ni kila sasa Judith, uko watoto wangapi?
Mimi niko na batoto 7.
Watoto 7. Mbona hawakufanani?
Juu ya nini?
Mimi naonekana ungali, naonekana mimi ndo mkubwa kwako hata. Naonekana mimi ndo mkubwa kwako.
Oh.
Mimi sina hata mtoto na moyo, unaweza amini hivyo?
Ya, naweza amini.
Sinaonekana kusema kama niko watoto hata 5.
Sura ya mtu kuzala na yenye ayazala inaonekana.
Mbona yako unafana uyazala?
Ewe, mie yangu ishazeeka hivi.
Na uko na kanisa ya watoto.
Na mimi kanisa kwa ya yangu ile.
Bwana.
Ile ni 7.
Watoto 7. Uliwazalia wote hapa Marekani?
Afrika nilikia na wawili.
Wengine unakia kuwazalia hapa. Oh wow. Congratulations.
Thank you.
Na siku ndakuwa mkubwa napendaka nikuwe sawa wewe. Na mimi nikuwa na watoto wa mingi zaidi hata ya baba.
Ushachelewa. Ushachelewa.
Kweli? Wewe ulizala mtoto wa kwanza miaka ngapi?
Hapa kusema miaka hapa kumedia ndio ishi.
Sijakuuliza kuna miaka ngapi saa hii? Ulizala mtoto wa kwanza kuna miaka ngapi?
Mimi mtoto wangu kwa nikia mzala na eneza 17 hivi.
17 au ushazala. Mimi niko na 20 something sijazala.
Ulipenda wewe.
Wasa ulizala kama ulikuwa unapenda manake.
Mimi nilikuwa penda.
Wewe ulikuwa kama mtoto wa miaka 17. Kumbe uliolewa na miaka 16 juu.
Hiyo ndio yenye mimi nilipendaga hiyo.
Ulikuwa mtoto na unapenda mtoto.
Yaani nilifanyaga kueneza, nilikuwa nasoma, nikakuwa nasema mie tazala mapema sana.
Bien.
Unaona? Juu hapa mie nishafikia hapo, nikipenda naacha, nikipenda naendeleza sasa.
Tena njoo utakuwa bien ukiacha tena utakuwa na mtoto na kwa watoto wako tena. We.
Sasa ndo maana lazima mwanamke, banamuke wenzangu, siwashauri ase mwenye zala sahi, na wapa tu ushauri. Ukikuwa mtu unaenda hapo unaenda onja onja, unajua venye uko najizuia. Kuko wengine wanajizuia kuzala na kuko wengine hawajizuii. Lakini mimi sikujizuia, mimi nilipenda. Nilipenda kukuwa na familia haraka sana. Na Mungu naye akanisaidia, akanishushia neema, namshukuru Mungu sana.
Bien. Wow. Mimi nilizalaka na 30 mimi.
Hapo utazala umoya tu na mambo inaisha.
Na mimi napita nilikuwa na 8.
Sasa utafikisha hapo, ushachelewa shogangu.
Okay, 30. Mwanamke anakusema achie pale kuzaa anaanzia na miaka ngapi?
Tranta.
Kusema mwanamke afunge kizazi kijifunge ni miaka ngapi?
Kwa kizazi kujifunga, ukutane kwanza uko na nzalo ya kuzala. Ehe, mwanamke anapaswa anze kuwa akuwe na kizazi kile cha kuzala. Na ukikia sema simu uanze kuanza zala na tranta. Ehe, tuago.
Sasa mwanamke kama anakufikiza kama miaka 60,
Sunaona?
so mie nikizalaka na 30 ba ikiwa kwa wengine miaka 20 20 hadi 20 juu enezi makumi sita ndio kizazi kijifunge. Mwa ile miaka 20 ndakuwa nimezala watoto hata 8 7 hapo.
Ayaenea. Ayaenea. Jo ukifika mkaranta, mo karanti. Unaanza choka deja. Ah, maisha yangu hapa.
Basi na 30 wana na 40 wanazalaka.
Mimi nakwambia ukifika hapo kwanza m 38, m 30 kula ya ingia hata m 40 unachoka.
Juu ulichelewa shoga.
Ah, usiniogopeshe.
Ushachelewa.
Sijachelewa jina.
Ushachelewa. Hapo hivyo ungekuwa na mtoto wa miaka 4, 3, lakini hata kichezo bado.
Hapana.
Hata kichezo bado.
Mimi sijui na kichezo ni nini.
Sasa hapo utaelewa, wengine watatufuata wanajua huyo mama yuko mnini. Yeah.
So uko na watoto ba saba. Bagaso wangapi, bafi wangapi?
Niko na bagarso batano, bafie wawili.
Wow, congratulations. So tulikuwa kwa ya kusema iti bamsika bakuolewa, msika wako akiolewaka hawatapana na $1, unaweza fanya nini?
Kama batanipa $1.
Kama bakupatia na $1 na msika wako ameshaolewa, unaweza wafanya nini?
Mimi siwezi kubali mtoto wangu aikale bure. Kwanza mie vyangu mie sitaombaga mtoto wangu aolele ma 20,000 mangapi.
Unapenda ngapi?
Pale kuko bei ya mie na babake tutapandaga pale.
Na haifiki kuma mile.
Haifiki hata kumadisi kule hapana.
Ah ah. Hey, guys, sinizale mbio mtoto wangu au mtoto wako.
Jua nini? Kama ule mie kuolewa yote ni bwana. Mimi kenye napenda tu mtoto wangu akuwe na amani kule, akuwe na raha, anenepe saa mie hapa, ajae nyumba saa mie hapa.
Anene pesa weye.
Unaona hiyo? Ehe, hata na mimi kwenye nitakuwa mtoto wangu analala pazuri kabisa.
Makia angaikie pesa.
Mimi sihangaikie pesa, nahangaikia amani ya ule mtoto kwenye ataenda.
Okay, wako mzazi wa mzuri.
Ndio.
Pengine wazazi kama wanapatia 20,000 kabisa, hapana.
Mimi hapana, hiyo haitakuwaka.
Tena wabembe ndo wanaoa hizo.
Me mgombe wetu mwenyewe kujisikia anipe venye anaona nitashukuru. Lakini condition tu nitamwambia mtoto wangu aikale na amani. Yeah.
Asa mtoto wako akiolewa mwingine kabila yenye kwa mbembe.
Ni majalio ya Mungu, yoyote Mungu mwenyewe atampa. Mradi tu amweke na amani.
Oh, wow. Amani. Oh, wow. Uko mzazi wa mzuri. Bengine mpaka mbembe aende kwa babembe, maelfu 20, maelfu ngapi?
Hapana. Hapana, mimi hata mtoto wangu akiniambia mama niko na mzungu, sawa, mzungu mlete tuone.
Bazungu wapanake male hapo.
Kama tutamwambia Kenya tafasa atafata mila yetu. Baba uza nyumba Afrika basi.
Oh, tena msika.
Hiyo ndo mahali yote tena kukue bie pale.
Anauzia tu nyumba Afrika.
Yaani hii mimi nianze fanya nikitoka huku Ulaya, huku Amerika, naenda Afrika nijikute niko safi niko Ulaya.
Nyumba tu ikue tu gisi ya.
Yaani ikuwe safi sana.
Makia ni kuambia mzungu. Unajua nyumba mnalala kama kwenu mama kwenye yenu ilikumalia kama. Tafuta gisi hiyo nyumba uweke Afrika basi.
Basi hiyo ndo mahali yako.
Mwanamke. Wow, wow.
Na tunaandikiana kabisa.
Haiko vya mingi, haiko vya mingi.
Kama yao wake atapewa mila na desturi yetu.
Bazungu. Tuiseme mkizungu akose waisikie bazungu nao.
Bazungu nabo.
Tuiseme mkizungu bazungu wasikie watakiwa msikako.
Hapana.
Haiko lazima.
Haiko hiyo, haiko lazima mpaka tuwaambie mkizungu. Juu yeye sasa tunawapa sasa nani yetu siri yetu sasa. Hapo sasa tutakuwa tunawapa nikienda kwa ule mama ashasema hivi na hivi, siwezi enda pale.
Okay.
Lakini akikuya atapigwa mahali hata elewe na Nigeria. Lazima tutafata mila za atafata mila yangu sana. Kwa mtoto wangu lazima atafata mila yangu.
Atafuta mila. Asa jua nini bibi yako wa mtoto wako afate mila yako bwanake. Jua nini haizi fuata hivyo.
Ule ndo anafata mio. Ye ule ndo anapenda kitu yangu.
Ah ah. Really? Hey. Mbona nashangaa? Mimi nilikuwa nawaza akiolewa mwana wa Nigeria ilikuwa fuate ya Nigeria, akiolewa kwa wazungu ilikuwa fuate ya wazungu.
Hapana.
Gisi wazungu wapanake mali na we mali usipate.
Yeye lazima ashapenda mtoto wangu, ashapenda kitu kyangu kina ngarangara, nishakitengeneza bien. Nilikihangaikia depo iko mtumbo.
Mpaka naota meno matiti.
Mama, sikukulaga acha kwa niangalie. Kwa nini sasa sikupendaga nini mimi? Lakini hakuna kesi kupendaga, ilikuwa na nagonga, lakini ile magharama yote alembe alifanyaga pale inabidi arudishe kidogo pale.
Kabisa. Hiyo ndio malipo, ndio faida.
Hiyo ndo faida Judy. Na wewe ujitahidi
Nizale.
upate, uache kwanza na usikuwa na ilia kuzala, nipate kwanza bwana. Juu ukipata bwana ndo kuzala inakuja.
Ndo hamna raha, usiniambie.
Raha ni selo ukipata bwana wa kalite gani.
Wewe mko raha tena ya mingi, ndio maana unanona.
Sana sana.
Unapendeza, unamelemeta, mafuta inakubana.
Yeah. Mafuta ni kasi tuko mwewe abi, unaona kula Afrika joto unapigwa vumbi, hatujipakale mafuta tena talamuka sasa vile mwenyewe. Akujipakala na wakati lilala jipakala mafuta.
Nakwambia
Yeah. Unaona hiyo jina yangu.
sio kwetu watoto wabaolewe wadogo, ndio mila yetu.
Ya mila yenu mwe na sisi tunaijua bien. Uko Kenya oji hapa lakini na mwe tunawajua.
Sasa wanaolewa na wadogo basi sisi tunatujua.
Mamila yenu abaolewa wadogo lakini ba mingi banaacha babwana.
Oh. Yeah. Sasa si dasi atupendeke kuteseka, atupende stress, ndio maana mwanamke akikupiga mara pili unajiendea kwenda mama unajiendea.
Mnakia basingo. Sasa wewe unaenda hivyo tena unaanza lilia mwanaume wa ule mwenye anatunza kitu yake. Sasa hiyo nao unachanganya sana.
Ah ah.
Unaacha bwana yako. Unasema mie sitakala na bwana.
Huyu bwanangu ananitesa ngia nipata mama Jerome ndio atesa nake.
Bwana na ni siwezi. Sasa tena wewe unaona wewe deja tena unaanza mapambano na bwana wa Majerome, bwana nitakuroga. Si mnasema babembe wanaroga. Nitakuroga.
Ogopa.
Ogopa kwangu bwana.
Ogopa kwa mama Jerome.
Mimi navumilia hali ya munyumba, njala, mateso, nini. Unaona tu mama Jerome jambo anapendeza nini, hajali na ile mambo, anaona kawaida.
Anapendeza.
Sasa sema mama Jerome pale nitanyapia nyapia pale. Sasa shi ole wako nisikie uliacha wako. Kwa nini uache wako? Au uliachana na wako kwa nini?
Mimi sipendi kuteseka.
Kama basi vumilia hivyo hivyo. Uvumilie hivyo hivyo. Usiende unahangaika hangaika juu, maana kama sio mimi nitakufanyia kitu kibaya, mwingine atakufanyia kitu kibaya.